Unapotamka kwa ajili yake na huko milango inaachiliwa. Haleluya. Baba, tunampa upako wa tofauti. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako. Wewe ni mwema siku zote, wewe ni mwaminifu siku zote. Hujawahi kushindwa hata siku moja. Nina uhakika na wewe. Ndio maana hata alipokutana na mimi nikamwambia jambo moja, asiogope, lazima afanikiwe. Haikuwa nabahatisha, lakini sema lazima. Hata sasa bado inawezekana wengine wanajiuliza itakuwaje, lakini umenipa mamlaka juu yake. Baba, katika jina la Yesu, ile neema ulionipa ya kufanya biashara, ile neema ulionipa ya kupata wateja wa kila namna, ile neema ulionipa nikafanya biashara nikapata fedha kwa namna isiyoeleweka, ile neema ulionipa ya kukuza biashara zangu kwa namna ambavyo haiendani kabisa na mazingira nilionayo na kipato changu, lakini kinaendana na ukuu wako Bwana. Maana ulisema fedha na dhahabu ni mali yako. Kwa hiyo kwa sababu ulisema fedha na dhahabu ni mali yako Baba, siwezi nikategemea aina ya biashara nilionayo, siwezi nikategemea kiwango cha mtaji nilicho nacho. Nategemea Mungu uliye tajiri, nawe Mungu uliyetangaza ya kwamba fedha na dhahabu ni mali yako, ukasema makao yako ni kwangu mimi, na mimi ukasema ndiyo nyumba yako. Tazama mtumishi wako huyu, e Bwana Baba, uliyemfanya kuwa hekalu na ukae ndani yake, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo uliyesema fedha na dhahabu ni mali yako, acha ile neema, e Mungu uliyefungua malango ya kupata biashara ya kwanza mara lipo, maana wewe ni Mungu unaanza na watu katika hali ya chini, lakini Mungu ukitazama mwisho, maana wewe ni Mungu unayetangaza mwisho tangu mwanzo. Baba Mtakatifu, hiyo neema umenipa, nami nasimama kumtangazia mwisho mkubwa mtumishi wako, ya kwamba ameanza kidogo, lakini sasa natangaza ya kwamba mlandizi kajulikane, ya kwamba huyu ni mtumishi wako, ya kwamba ameanza na wewe, ya kwamba Mungu uliyezifanya mbingu na nchi, Baba Mtakatifu, ambaye ulisema oh, ikawa nuru, ulisema iwe mbingu na nchi ikawa hivyo, ulisema ardhi na izae ikazaa wanyama wa kila namna, nami Bwana ukanipa huo uungu, e Mungu, uliposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, na Mungu ukanipa kibali niwe mtumishi wako, nami nasimama katika ile nafasi ya uungu, e Mungu uliye hai, natangaza ya kwamba ikawe biashara ikakue sasa, natangaza malango yakafunguke kaskazini, mashariki, kusini na magharibi, utajiri wa mataifa ukamfikirie katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Eribosibrakata inele uzobrakata reketo ilozibra inakosikriata masike rakata ilebosibrakata. Ile biashara ilikuwa mali ya mtu mwingine, sasa amekabidhiwa yeye. Naitoa rasmi kumkabidhi katika hii madhabahu katika jina la Yesu. Ardhi ile ya biashara, naenda mahali pale kwenye duka katika jina la Yesu na kusemesha ardhi katika jina la Yesu. Wewe ni mali ya Mungu aliye hai, katika jina la Yesu hautaregeka tena, hautakwamisha tena. Hakuna uganga juu yako, hakuna uchawi juu yako, hakuna ushirikina juu yako. Wanaosema utaferi na tangaza ukaferi wao katika jina la Yesu Kristo. Kila mitego utakayowekewa ikaharibiwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kutoa chini na kuweka juu, maana imeandikwa, nyinyi mmeketi pamoja na Yesu Kristo juu sana mkono wa kuume wa Mungu Baba, kuliko falme zote, kuliko kila jina litajwalo, na kuinua Violet kutoka kwenye ufanyabiashara wa kawaida, kutoka kwenye watu wa kawaida. Umeketi na Yesu Kristo, uko juu ya kila mapepo, uko juu ya kila majini, uko juu ya kila uchawi, uko juu ya kila ushirikina, uko juu ya kila vinyamkera, uko juu ya kila maroho yote ya kishetani, katika jina la Yesu, kupitia madhabahu hii, kupitia mamlaka niliyopewa, katika jina la Yesu natangaza kila uharibifu utakaoinuka kinyume nawe ukarudi ulikotokea, kila silaha itakayoinuka kinyume nawe ikapiga walioituma, katika jina la Yesu Kristo. Rekota brieneseke reporia saka rikota brika, kila vipingamizi mbele yako vimeharibiwa, kila upinzani mbele yako umeangushwa katika jina la Yesu.
Upako wako na ushuke.
Kibali cha ajabu kila mahali, watu wakakukimbilie, ukawe na kibali, ukawe na kibali, ukawe na kibali, kila atakayekutazama ukawe na kibali. Rekotabriketoya, kila Nao na kuinua sana, na kuinua sana, ndiyo, na kutangazia mwisho mkubwa, ndiyo natangaza wewe ni mtumishi wa Bwana, biashara yako utawajiri watu watakaosimamia, we kazi yako itakuwa kufuatilia mapato tu. Nimetangaza katika hii madhabahu, wala hakuna kushindana na hili neno. Natangaza nikiwa mfalme wa Bwana, natangaza neno la mfalme, najua ni sheria. Natangaza ya kwamba katika jina la Yesu wewe utamtumikia Bwana kwa viwango vikubwa, utakuwa na makampuni makubwa, utakuwa na biashara kubwa. Yerobosiataya rikasakataya. Kutokea sasa utakaporudi kwenye biashara, katika jina la Yesu utarudi ukiwa mtu mwingine. Ndio itajulikana Mungu anayemtumikia ni Mungu aliye hai. Acha ijulikane anayekuabudu Mungu aliye hai ni zaidi ya wale wanaotegemea ilisi miungu mingine. Katika jina la Yesu, receive the glory of God. Yes, thank you Jesus for your grace. Hallelujah. Shakata rabakoria. Sante, sante, najua imekuwa. Hallelujah.
Amen.
Frank, hebu njoo kwa rakashakataya. Leo nitakuwa na maneno machache sana, lakini leo na upako sana wa kusaidia watu. Haleluya.
Amen.
Ni mtumishi wa Mungu, kila siku naona hatua kwa hatua anazidi kubadilika tangu tumempokea, au uongo Frank? Eh? Kwa sababu amekuja hapa ilikuwa na hali mbaya sana. Ninashukuru Mungu kwa matendo makubwa kwa ajili yake. Bahati nzuri ni msikivu, nazidi kumpa maneno ya kuelewa. Namwambia Mungu anapofanya kazi ni kitu cha tofauti sana. Lakini jana wakati naongea naye akasema kuna kakitu kanazungukaga, kanataka kutoka, kanafika, kanamsumbua sana. Akitaka kuomba anataka pambana, kianza tu kuomba shaka kanambana kana. Tunaamini sasa ndio inaondoka. Leo na upako wa tofauti kuliko ule ambao nilikutana nao siku ile. Haleluya. Kwa sababu hakuna ambacho kinaweza kikasimama kikashindana na Mungu. Yesu alisema imekwisha. Hajaidanganya. Yesu neno lake, yaani akisema ilishakwisha ndio imeisha. Kwa hiyo yaani ndio imeisha, ili mradi tu Mungu amekukutanisha na mimi, imeisha. Haleluya. Tuombe wote kwa ajili yake. Simama. Siogope, mtumishi wa Bwana. Zunguka sana katika jina la Yesu. Yes, asante. Sherakusakataya. Asante. Asante. Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu mwenye nguvu. Asante. Yes. Kila roho inayozunguka kwenye mwili huu, kila uharibifu uliopandikizwa kwa njia ya ndoto, kwa njia ya vyakula, yes, ndio kila ambacho alikumezesha kwa njia ya chakula kinazunguka, kinaenda huku na huku. Leo ndio mwisho wake. Leo nakitoa kabisa. Ndio umenipa mamlaka ya kuweka mikono juu ya wagonjwa wakapata afya. Umenipa mamlaka ya kutoa mapepo yote, kutoa maroho yote. Father, in the mighty name of Jesus, akikamata hicho kitu, ndio, ndio. Baba, naomba rehema kwa ajili ya mlango aliyoacha wazi, adui akapata kupitisha kitu chake. Nasimama nikiwa kuhani, msamehe huyu mtu, mrehemu Frenki. Sema Baba, nakuja kwako, asante kwa kuniokoa, asante kwa kunipenda, asante kwa kunifia msalabani, asante kwa kuniweka huru, asante kwa kutangazia uhuru wangu kupitia msalaba. Baba, naomba rehema zako kila mahali ambako nilienda kinyume na mapenzi yako, kila mahali ambako niliingia kwenye madhabahu za kiganga, kila mahali ambako nilichanjwa chale, kila mahali ambako mlango ulikuwa wazi adui akapenyeza vitu vyake. Baba, nilikuwa mjinga, sielewi kitu, lakini sasa nimetambua. Baba, naomba nisamehe. Baba, naomba nirehemu.
Baba, naomba nirehemu. Baba, naomba nirehemu katika jina la Yesu. Ninaondoa uhalali wa roho yoyote inayonifuatilia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakataa mizimu ya ukoo wetu, ninakataa mizimu ya baba, nakataa mizimu ya mama, nakataa maroho yote katika jina la Yesu. Mimi ni wako na kuita Bwana, nimekupokea, ninaamini Bwana, kupitia wewe nitakutumikia. Ili nikutumikie, nahitaji afya tele, nahitaji uzima tele, nahitaji nifanikiwe. Baba nisaidie, niko tayari kukutumikia. Baba nisaidie, nirehemu, nirehemu, nirehemu. Niko tayari kuponywa na wewe, kufunguliwa na wewe. Yes. Father, in the mighty name of Jesus, mtumishi wako amekukubali na amekupokea. Hakuna uhalali tena wa maroho ndani yako, hakuna uhalali tena wa mizimu ndani yako. Kila maroho, kila uharibifu, leo shabu andake tekatori isibra andabosa latata ite uloku sheta eneka latomanta sebraika. Come out in the mighty name of Jesus. Irautu be in the shepra akata ya. Leo ni mwisho, leo ni mwisho. I command now to come out now. Come out! La sola tobli eshebra akatoyeta na kufunga leo unatoka. Out! Out! Come out in the mighty name of Jesus. Come out in the mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Come out in the mighty name of Jesus. Ouch! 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 Out! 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 Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Na kufunga. Leo ni mwisho natoka. Leo natoka. Out in the mighty name of Jesus. Ewe roho, na kuamuru sasa, mvue, mvue, toka chia nafsi, toka chia roho. The mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Nanyonya kila maroho yote, nanyonya kila matatizo yote. The mighty name of Jesus. Nafunga, nanyofoa kila mahali ambako roho imekaa, toa sasa. Mighty name of Jesus. Come out in the mighty name of Jesus. Tapika. Ato. Tapika. Toa. The mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Rabush kata ya bobo bobo bobo. Rekashobra iteba. Rekasibra akatoya. Rekoshibra ataya. Reketa parakoteshi. Reposataya. Toa kila kitu. Toka au tabaki. Rekoshataya baba baba baba. Rekashibrakaya. Out in the mighty name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Break. Break. Mighty name of Jesus. Yes. Toa. Toa kila takataka, toa kila uchafu, toa kila maroho, toa kila manyama, toa, toa mliopandikiza, toa, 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 toa. I command. Sio ombi, ni amri. Sina muda wa kupoteza na nyie. Ninaamuru sasa, ninaamuru sasa, naamuru sasa. Atoka, toa kila kitu, kila kitu, kila kitu, toa kila kitu, toa kila kitu, toa kila kitu. Yes, yes, toa kila kitu, toa kila kitu, toa kila kitu, toa kila kitu. The mighty name of Jesus, mighty name of Jesus, mighty name of Jesus. You are free. I command you are free. Hakuna uharibifu juu yako. You are free. Haleluya. Shangilie Bwana.
Name of Jesus, you are free. Rabushakata rekoshikataya rekatayaba rekashike rekataya rekoshi rekata reko. Mighty name of Jesus. You are free. Hautasumbuliwa tena. Tumshangilie Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Frank. Ya shetani anasumbua sana watu. Hata kikuta wewe ni mtu mkubwa sana lazima mtese sana. Haleluya. Lakini bahati nzuri Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Mungu ni mwema. Kakae mtumishi wa Bwana. Uko huru kabisa. Uko huru kabisa. Ulikuwa unaona nini sasa?
Kitu kinatoka, yani kinatoka kama mtu, yani kama kuna vazi mtu anakuvua. Hapa kama mtu anachoma sindano hapa kwenye kifua.
Ah. Mungu anafanyaga operation mdogo mdogo. Anayeona ni yeye. Nyie huku nashangaa, mnashangaa tu hii nini? Lakini hicho unachokiona ndio kimeisha, kama vazi la shida, matatizo ndio limeondoka hivi. Haleluya. Kwa hiyo kilichobaki sasa ni ushuhuda tu. Haleluya. Shangilie Bwana. Haleluya. Shangilie Bwana.
Amen.
Eh? Nipendelee mgeni ha? Eh? Ati mgeni vipi? Pige upako. Ah. Bwana ni siku ya ajabu. Ndio maana leo ni siku ya furaha. Nashukuru mtumishi umekuja. Siku nzuri ya leo. Haleluya, njoo. Njoo. Mungu anakupenda sana. Naitwa nani? Flora Patrick. Miaka 5 amekaa nje na Bwana. Kutoka miaka 5 leo ndio mara ya kwanza. Ah. Hii ni neema ujue. Kwani kitu cha ajabu? Eh? Umechukulia simple. Eh? Mtu alikuwa Iringa, amekaa huko amekuja tu kutembelea mtu miaka 5 alikuwa amemwacha Mungu. Kila amefika na anasema, ah, ngoja niende kwa Mungu. Alafu anajikuta ameangukia hapa bila kutafutwa na mtu, bila kushawishiwa. Eh? Kwa kwangu mimi naona ni neema. Haleluya. Maana yake hadi amekuja hapa mimi na majibu yake. Kwani asingekuta ameangukia kwingine, ameangukia hapa? Kwa hiyo hujapotea njia, mtumishi wa Bwana. Mungu amenipa majibu kwa ajili ya wengi. Ili mradi sijakutafuta, Mungu amekutafuta. Na hapa tunamwabudu Mungu wa roho wa uzima. Ah, hautarudi tena nyuma. Yaani ile neema ambayo Mungu amekupa ya kumtumikia Mungu inaenda kurudi maradufu. Baba, asante kwa mtumishi wako Flora. Baba, jina lako litukuzwe kwa ajili yake. Umemtoa mbali, ulimwokoa akakutumikia, sio kwa sababu yeye alipenda kukuacha, lakini inawezekana kuna mambo alikutana nayo akaichukulia kawaida, akajikuta ameacha. Alikwazwa, aliumizwa. Baba, alisahau ya kwamba hajaenda kumtumikia mtu. Alisahau ya kwamba wokovu sio kanisa, wokovu sio dini. Wokovu hatupo kwa ajili ya kufurahisha mtu. Wokovu ni uzima wa milele. Wokovu ni mahusiano kati yake na wewe Yesu. Baba, mrehemu. Amerudi kwako, mrehemu. Ameangukia mara kwanza, yuko katika huduma hii. Baba, mrehemu. Baba, mrehemu, mrehemu, mrehemu. Wewe ni Mungu ambaye unasahau yote, unasamehe yote, unafuta yote. Kwa kupigwa kwako amesamehewa. Uliyebeba mzigo wa dhambi zake anakuja kwako. Sema Yesu, nakuja kwako na kukubali siku ya leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tawala maisha yangu, ongoza maisha yangu. Niko tayari kukutumikia, lakini si kwa nguvu zangu, lakini si kwa akili zangu, maana nilijaribu kwa nguvu zangu nilifeli.
Maana nilijaribu kwa akili zangu nilishindwa. Nataka safari hii uwe ni wewe tu. Yesu, nibatize katika Roho Mtakatifu, nikazamishwe katika Roho Mtakatifu, ili maisha yangu yakaongozwe na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, shikilia maisha yangu, shikilia hatua zangu, shikilia usemi wangu, shikilia mawazo yangu, nisaidie kila mizimu ya ukoo, kila mizimu ya asili inayonirudisha nyuma nisikutumikie, leo naikataa katika madhabahu hii. Napokea Roho wako wa uzima akatawale na nafsi yangu, akatawale roho yangu, akatawale maisha yangu. Roho Mtakatifu, ingilia kati maisha yangu, niko tayari, nisaidie, nisaidie, nisaidie. Najua umenivuta kuja katika kanisa lako, sijui nini kiko mbele, mimi sioni, lakini najua kuna hatari ilikuwa mbele, ndio maana umenivuta. Yes, yebronda shekatoya. Mshukuru Mungu. Unajua kuna jambo baya lilikusudiwa juu yake sana. Naona kuna uharibifu ambao litamani upige, litamani upige, na alikuwa hana msaada, lakini Mungu alikumbuka ile kazi ambayo amewahi kufanya huko nyuma. Mungu akakumbuka kwamba huyu haitakuwa rahisi kupigwa, ndio maana Baba akamtembelea akamvuta. Kwa maana Mungu anapoona hatari anataka kukusaidia. Kuna mazingira Mungu anatamani kukusaidia, lakini wewe hauna ushirikiano naye, ndio maana anakuvuta. Ndio maana hata wale watumishi katika yale makanisa saba, kitabu cha Ufunuo, kila mmoja alimtembelea akasema, akamweleza hali yake ya nyuma. Mwingine alikuwa na upendo akasema, angalia ni wapi ulikodondoka, simama ukatubu. Kwa nini alimshauri atubu? Kwa sababu alijua mlango wa kufanikiwa upo kwenye kutubu, kubadilika. Yesu anatamani kukusaidia, lakini kuna mazingira anakuta yanamzuia. Yesu amekuvuta ili akuepushe na uharibifu ulioko mbele. Baba, asante kwa neema yako juu ya Flora, asante kwa wokovu wako juu ya Flora, asante kwa kumwepusha na uharibifu uliokuwa mbele yake. Yes, ndio kila roho ambayo ilipandikizwa ndani yake, ndio ili kuungana na mazingira ya nje, ili kupiga maisha yake. I command now out in the mighty name of Jesus. Kila uharibifu, kila maroho, toeka in the mighty name of Jesus. Ndio, yes, hili ni hekalu la Bwana, hili ni hekalu la Bwana. Roho ya chuki ndani yako toeka, roho ya hasira toeka, roho ya kinyongo, roho ya kuchukia watu toeka in the mighty name of Jesus. Pokea roho ya upendo, pokea roho ya Kristo Yesu. Simama katika kusudi la Bwana na kutoa kwenye shimo la uharibifu, na kutoa kwenye vifungo vya giza, na kutoa kwenye minyororo ya uharibifu, na katakata katika jina la Yesu, kwa mamlaka niliyopewa mtumishi wa Bwana. Baba, naingilia kati vita iliyo juu ya Flora, naingilia kati katika jina la Yesu. Reketeshika enyi maroho, enyi majini, enyi mapepo, enyi vinyamkela, enyi uharibifu, katika jina la Yesu. Mlijua mtamweza, sikia neno la Bwana na wajia kwa upanga wa moto katika jina la Yesu ninawaamuru, toeka katika njia yake, toeka katika maono yake, toeka katika barabara anayoiendea, toeka katika jina la Yesu, the mighty name of Jesus. Na kila hasira ya mapepo, maroho yaliyojua ya kwamba yamekimbilia hapa, yanataka kumkomesha, yanataka yahamie kwa huyo aliyemtembelea ambaye ni mjamzito. Ndiyo natangaza huyo aliyemtembelea ambaye ni mjamzito na mzingira kwa wingo la moto, maroho hamna nafasi juu yake huyo, hakuna uharibifu tampata huyo katika jina la Yesu. I command now, malaika wa Bwana ninawaamuru, pita juu ya huyo mama ambaye anatakiwa ajifungue. Natangaza akajifungue salama, natangaza akawe huru, hakuna uharibifu tampata. Hakikisha malaika wa Bwana mnasimamia ujauzito wake, hakikisha mnaweka ulinzi kila mahali, hakuna uharibifu nampata. Sio kwa sababu yule ni mtenda haki au ni mtu mwema sana, hapana, ni kwa sababu mimi mtumishi wa Bwana nimetamka katika madhabahu hii ya kwamba iwe hivyo, wala hakuna atakayepinga katika jina la Yesu. You are free forever. Umekuwa huru, umefunguliwa. Rudi katika utumishi wa Bwana.
Pokea vazi la utumishi tena, uinuke na kuangaza kila mahali. Ile neema ya maombi ndani yako iliyokuwa imekauka, ile roho iliyokausha maombi, break in the mighty name of Jesus. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu wa kuomba kwa kasi, kwa kuomba kwa kasi. Ulikuwa mwombaji sana, uliacha kabisa. Nakupa nguvu sasa ya kuomba tena, nakupa nguvu tena ya kuomba tena. Receive Holy Ghost power, receive Holy Ghost anointing, receive Holy Ghost anointing, receive Holy Ghost power, receive now. Karama za Roho Mtakatifu zitibuke sasa, upako wa maombi utibuke sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu, pokea ujazo wa Roho Mtakatifu, pokea ujazo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Nadhoofisha nguvu ya mwili inayokurudisha nyuma, inayokausha maombi, nadhoofisha hiyo nguvu ya mwili katika jina la Yesu. Nakupa nguvu mpya ya ujazo wa Roho Mtakatifu, ile neema niliyo nayo, ule upako niliofunikwa nao wa Roho Mtakatifu, nakupa sasa katika jina la Yesu. Yes, you are free forever in the mighty name of Jesus. Hakuna uharibifu utakupata, hakuna bali itakupata, sio kwa sababu yako, kwa sababu nimetamka mimi niliye mwakilishi wa Bwana, nikiwa mfalme wa Mungu aliye hai. Nimetamka mimi ya kwamba hakuna mshale utakugusa, hakuna ugonjwa utakugusa, ule ugonjwa uliokusudiwa kuua ndani ya viungo vyako vya ndani, ule ugonjwa uliotumwa kwenye mfumo wako wa uzazi, katika jina la Yesu, ule uharibifu ulioingia kwenye mfumo wako wa uzazi, yes, ndio rabosha kataya, yes, in the mighty name of Jesus, ule uharibifu, come out in the mighty name of Jesus, come out in the mighty name of Jesus. Natangaza uponyaji kwenye mfumo wako wa uzazi, natangaza uponyaji sasa. You are free the mighty name of Jesus. You are free the mighty name of Jesus. Hakuna uharibifu utakugusa, hakuna uharibifu utaua mifumo yako ya ndani. You are free forever. I command now. Nimetamka katika madhabahu, uko huru miaka yote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Malaika wa Bwana ni hodari kutii neno la Bwana. Kila mahali ya uharibifu utakapoinuka, neno hili likakumbukwe na malaika ya kwamba natakiwa uhuru na salama kila wakati, katika jina la Yesu, amen. Shangilie Bwana.
Hey.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Barikiwe sana mama, usiogope, usiogope. Mungu anakupenda sana sana. Rudi kwa Mungu, tumikie Mungu. Baraka yako na neema yako iko huko. Usikate tamaa. Na unapomtumikia Mungu usiangalie watu, usiende kumwabudu Mungu ukiangalia watu wakoje, nani amekuuzi, nani amekukwaza. No,